Wanapoelekea shuleni ama kuelekea nyumbani kutoka shuleni. Wameeleza kuwa changamoto hiyo inachangia kukosa huduma za afya kwa haraka na kusababisha akina mama walio wajawazito kujifungua njiani. Wameongeza kuwa maji yanayotiririka katika barabara hizo husababisha magonjwa tofauti.
Barabara yetu hii ya barabara ya Hamesa ni mbaya. Mtu kama ni mgonjwa pia gari hawezi kupita kwenda kuchukua wagonjwa. Barabara ni shimo, hata Honda hawezi kupita usiku na mchana hapa. Kwa hivyo sisi tunalalamika, tunataka tutengenezewe hiyo barabara ya kwenda Hamesa pia. Ingia watoto wanacheza ndani na wanapata pindupindu, na sisi mara hatukubali. Kila siku tunapiga kura, tunapatia wananchi. Sisi wananchi tunapiga kura.
Viongozi tumechagua wameenda kulala. Wacha tuanze na kansala, ameenda kulala. Bunge ni zaidi ya kansala. Gavana hata hatujui kama kwa Kenya hii, hatujui kama kwa Tana River hii, hatujui. Tunataka hii barabara ipanuliwe na ifanywe, ipasuliwe mtaro mpaka wapi? Mpaka mtoni. Hii chafu wa maji yote iteremke huko.
County government ndio wasimamizi ya barabara. County government ndio wasimamizi ya lands. Hii area yetu saa hii ukisikia utakuta ploti ni yako, mwingine atakuja juu tu. Kuhusu hii barabara county government bwana, hakuna hawahudumii. Kama wao wangekuwa wamehudumia hiyo issue yote, watu wangekuwa wamesonga, kabro ingekuwa imetengenezwa. So hii pesa ya county government hata hatujui inaenda wapi bwana. Kitu inatushangaza.